Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ufahamu wa kufahamu kitabu chake kitukufu na aturuzuku tawfiq katika kukifanyia kazi kitabu chake kitukufu, na vile vile atupatie ufahamu wa kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na tafsir, tulianza Suratul Baqara na tulitafsiri aya za mwanzo kupitia haraka. Ni kwamba tulitafsiri aya ya kwanza Alif Lam Mim, tukasema hizi huitwa ni hurufu muqatta'a, ni hurufun muqatta'a, na maana muqatta'a maana yake zinasoma harufu moja moja, Alif Lam Mim. Tukasema maana yake hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha tukasema kwamba hizi hurufu Mwenyezi Mungu ameleta kwa hikma zake, kwamba Qur'ani yote aya zimekuja zimejengwa na hurufu hizi ambazo nyinyi mnazijua, lakini nyinyi hamwezi kuziunganisha mkaleta mfano wa Qur'ani. Kisha tukatafsiri dhalika alkitab, tukasema dhalika ni ismu ishara ya mbali, lakini maana yake kitabu hiki kina utukufu na kiko mbali, ikawa ni bora kiishiriwe na ishara ya mbali, liuluwi makanihi, kwa kuwa ni kitabu kilioko juu zaidi. Dhalika alkitabu la raiba fihi, tukasema hakina shaka ndani yake. Qur'ani yote haina shaka, na ukiona shaka huwa ni ufahamu wako, lakini Qur'ani yenyewe haina shaka. Hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa wachaji Mungu. Tukataja sifa za wachaji Mungu katika aya zinazofuata. Wachaji Mungu ni wale alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao kwamba wanaamini mambo ya ghaib. Ghaib ma ghaba anka, ghaibu ni ile ambayo wewe huioni wala huijui. Naam, tukasema naijua ghaibu ni Mwenyezi Mungu peke yake, alimul ghaibi washahada, yeye ndio mjuzi wa mambo yaliyofichamana peke yake, na wengine hufunguliwa na Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo ya ghaib, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa mambo ambayo yatatokea katika zama zitakazokuja. Naam, yote hii ni mambo ya ghaib, Mwenyezi Mungu amemfungulia. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli. Tukasema ghaib ni lile ambalo limepita na hukulijua isipokuwa kwa njia ya wahi, yani kama kisa za mitume waliotangulia hatuwezi kujua isipokuwa kwa kupitia aya na hadithi. Tukasema ghaib ni mambo yatakayokuja, hatuyajui isipokuwa tukuelezwa na aya na hadithi. Vile vile tukatafsiri sifa ya pili ya wachaji Mungu, wayuqimuna sala, wanasimamisha sala. Tukasema maana iqamati sala, iqama maana yake kusimamisha, na kusimamisha jengo usimamishi mara moja, unaanza kidogo dogo. Ina maana swala yataka malezi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, miaka 7, miaka 10, alafu miaka 10 ya kubalighi anaachiwa mwenyewe. Kwa hivyo swala huwezi kuisimamisha mpaka uwe umeinuka nayo. Swala sio kwamba umesoma, uwe umeinuka nayo. Tukasema kuna watu mpaka leo wamesoma chuoni, wamekuwa wazee, lakini hawataki kumsujudia Mungu. Ukifuatilia ni kwamba hawakuinukia na ile swala. Kwa hivyo wayuqimuna sala ni kusimamisha swala kwa kudumu nayo kila siku. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile kichache walichoruzukiwa, kile ulichopewa, hata ukiwa na utajiri gani ulimwengu huu ni kichache sana, na si chako, umepewa na Mwenyezi Mungu. Na kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu wewe pia unakitoa, na Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tukasema infaq ni kutoa katika sadaka, ni kutoa nyumbani, kutoa katika mambo ya khairi, yote huitwa infaq. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Leo tuanza aya ya 4, ndiyo tafsiri ambayo tutaanza nayo leo. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Walladhina, na wale wanaosifika na sifa za uchaji Mungu ni wale ambao kwamba yu'minuna, wanaamini imani iliyokamilika, bima unzila ilaika, kwa yale yaliyoteremka kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kwa mitume waliokutangulia wewe. Miongoni mwa sifa za wachaji Mungu, wanaamini Qur'ani imani iliyokamilika na imani ya kuifanyia kazi. Maana iman bilkitab ni tasdiqan wattiba'an, kuisadikisha kwa moyo wako kwamba hii Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu na kuifanyia kazi, halafu na kuamini vitabu vilivyotangulia. Hii ni sifa ya wachaji Mungu. Wa bil akhirati hum yuqinun, na kwa jambo hili la siku ya mwisho wanayaqini. Hii ni sifa ya almuttaqin. Qur'ani imesema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, jaa at-ta'biru bidhamirin mukhatab. Mwenyezi Mungu amemzungumzia mtume kama anamuona. Waumini wa kweli ni wale wanaamini yale yaliyoteremshiwa kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni tashrifan wa ta'dhiman linabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutegemezewa Qur'ani imeteremshwa kwake yeye, wahi imeteremshwa kwake yeye, ni kuonesha huyu kiumbe ni amepata utukufu kwa kupokea wahi. Walladhina yu'minuna ma unzila ilaika. Kwa hivyo wahi ambayo ni Qur'ani na Sunna zimemuinua mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya juu sana. Na maana hii alikuja kuisema mwanamke wa kisahaba, sahaba wa kike akiitwa Ummu Ayman. Ummu Ayman huyu ni mwanamke shujaa aliyegura kutoka Maka kwenda kwa Madina kwa kutembea, na alikuwa ni mzee, lakini alikuwa na azima kawia, yani alikuwa na moyo uliokita imani na bila kubabaika. Akasafiri peke yake kutoka Maka mpaka Madina. Walioenda haji wanajua umbali wa Maka na Madina ni kushinda Malindi na Nairobi, lakini huyu mwanamke akasafiri kwa miguu. Ummu Ayman shujaa huyu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda mama huyu na alikuwa akimtembelea kiketi wiki moja mara akimtembelea Ummu Ayman, na alikuwa akimtembelea akiwa na Abu Bakar na Umar radhiallahu anhu. Sasa alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar radhiallahu anhu akasema tufuate mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamtembelee nani? Ummu Ayman. Sasa wakatoka Abu Bakar na Umar radhiallahu anhu kumtembelea Ummu Ayman kama vile alikuwa akimtembelea Mtume akiwa hai sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipofika, Ummu Ayman alilia, kilio kilimtoka, akalia kwa shauki. Naam, mpaka Abu Bakar akamwambia na Umar radhiallahu anhu, yani walia kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujui Mtume yuko katika kheri, yeye ni mja mwema, ana mazuri zaidi, usimwogopee, usilie kwa sababu ya kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema la, mimi silii kwa sababu ya kuondokewa na Mtume. Kinachoniliza ni kwamba anna alwahya qad inqata'a, wahyi ushakatika. Jambo tukufu zuri lilikuwa likitoka mbinguni likija ardhini imekatika. Kwa hivyo wahi aliotegemezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam imempatia sharaf na taadhima kwa kusema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na waumini wa kweli ni wale wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anaabudu kule Gharu Hira, na akamwona malaika Jibril kwa sura zake mara ya kwanza, akashtuka, kababaika, akaja kwa mke wake akisema nifinikeni, nimeona maajabu. Sasa Khadija radhiallahu anha baada ya kumsikiza alimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijua huu ni wahi. Alimwambia la yukhzika Allahu abadan, haiwezi kuwa hii ni nakama na ni shida imekuteremkia, hili jambo zuri limekuteremkia, akifahamu ni wahi umeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, waumini wa kweli ni wale wanaamini yale yaliyoteremka kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani hii ni imani ya kwamba yaliyoteremka yamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, imani ya kwamba yaliyoteremka ni ya kweli. Ikiwa imani yako bado inasema hayakuteremka yote, kuna mengine yamefichamana, basi hujaamini Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na sisi tumechukua jukumu la kuhifadhi, isipungue wala isizidi wala isitiwe lolote la batil, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Sasa ikiwa unasema kuna sura imepunguzwa, hujaamini, hujaingia katika walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, waumini wa kweli ni wale wanaamini yale yaliyoteremka kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama unzila min qablika, na wanaamini yale yaliyoteremka kwa mitume waliotangulia. Wanaamini yaliyoteremka kwa Daudi, Zabur. Wanaamini yaliyoteremka kwa Musa, Taurat. Wanaamini yaliyoteremka kwa Isa, Injili. Wanaamini yaliyoteremka kwa Ibrahim, Suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa wale wanaoamini hao ndio waumini wa kweli ambao wamesifiwa katika sura hii, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Lakini ujue mwanzo wa safari ya imani ya kuamini vitabu inaanza kwa kuamini Qur'an. Aya imeanza walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Huwezi kuwa Muislamu ukasema mimi kwanza naamini Injili na Zaburi na Taurat kabla Qur'an, bali kwanza Qur'an kisha ndio vitabu vingine, kama vile Surat Ali Imran ilivyosema, nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Sasa safari ya kuamini vitabu Muislamu inafaa kwanza aamini Qur'an. Naam. Na ujue Qur'an na vitabu vilivyotangulia masdari yake, asli yake ni moja. Zote zinatoka katika mishkatin wahid, zinatoka katika asli moja. Qur'an inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni wahi, na Taurat na Injili na Zaburi zote ni wahi. Na haya yalisemwa na Najashi. Najashi huyu ni mfalume wa Habash. Zamani nchi za Afrika zikiitwa Habash, yani Sharqi Afrika, Karni Afrika, pembe ya Afrika, Eritrea, Ethiopia, Somalia na sehemu ya Kenya, zote zikiitwa Habasha. Sasa huyu alikuwa ni mfalume wa Habash, huyu akiitwa Najashi, na alikuwa ni Mkristo yeye, lakini Mkristo aliyosoma Bible na kuifanyia kazi. Sasa Waislamu walipokuwa wanapata shida Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashauri wagure waende Madina, waende Habasha, wagure waende Ethiopia, Eritrea, tuweza kusema ni Eritrea maana ndio kulikuwa na port. Ethiopia haina port wakati huu. Kwa hivyo wagure waende sehemu ya Habasha ambayo ni Ethiopia, ikiwa ni iko chini ya Malik An-Najashi. Sasa walipofika kule, Makureishi walipeleka mtu hodari wa kuzungumza akiitwa Amr bin al-As. Huyu alikuwa ni hodari wa kuzungumza na kumkinaisha mtu. Akamwambia, nenda kule ukamwelezee mfalume wa Habash ya kwamba hao waliokuja ni watu wabaya, wameleta ufisadi katika nchi yao, usiwakubalie kuishi huko, warudishe ama wafunge, wachukulie hatua. Na Amr bin al-As alikuwa na ulimi wa kuzungumza kweli, akatoka na zawadi kubwa ili wampe Najashi, halafu azungumze ubaya wa watu hawa. Kweli akafika Amr bin al-As, akafanikiwa kumuona mfalme, akakaribishwa vizuri, akaelezea kuna watu wamekuja, watu hawa ni wabaya, wameharibu nchi yao, wametetesha watu, usiwakubalie wabaki hapa. Nao ni masahaba wakiongozwa na Jaafar bin Abi Talib, huyu mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kusacrifice katika dini, viongozi ndio wana sacrifice wa kwanza na vile vile jamaa zao. Huyu ni mtoto wa ami yake Mtume Sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Jaafar bin Abi Talib, ndio anaongoza wa msafara wa Ethiopia ama wa Habasha. Sasa yule mfalme alikuwa na hikma na busara. Baada ya kumsikiza Amr bin al-As alisema, hebu niitieni na hawa watu mliowataja. Wakaitwa. Akasema, nataka kuwasikia nyinyi mmefuata dini mpya ambayo inatetesha watu, ambao mnatukana watu, ambao kadha wa kadha, kama alivyosema Amr bin al-As. Akasema, la sivyo, sisi tulikuwa katika ujinga, tukila maiti, tukiabudu sanamu, tukichukiana, tukipigana kwa sababu ndogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta mtume kutuokoa katika jambo hili. Sasa yule mfalme ni msomi, akamwambia, lete uthibitisho haya unayoyasema. Jaafar bin Abi Talib akamsomea Suratu Maryam. Suratu Maryam inazungumzia namna Isa alivyopatikana alayhi salam mpaka mwisho wake. Naam. Sasa akamsomea Suratu Maryam. Maryam ni mamake Isa, kuonesha Isa ni mwanadamu amezaliwa. Naam, na alilelewa akawa mkubwa na alitahiriwa. Mwenye Mungu hatahiriwi. Hizi zote ni sifa za upungufu. Naam. Sasa akasomewa Suratu Maryam na Najashi akaisikiza Qur'ani ikamgonga mpaka akainamisha kichwa, mpaka matozi akamtoka, maana anaifahamu. Baadaye akakoma. Alipokoma akasema, wallahi haya ulioyasema na yale yaliyoko katika Injili yote yanatoka katika mishkatun wahida, inatoka katika sehemu moja, yote ni wahi. Kwa hivyo mimi naamini, nataka kuwa Muislamu. Akapiga shahada. Amr bin al-As akarudishiwa zawadi zake, akaambiwa arudi. Wale wakaambiwa mtabakia hapa mkiwa salama na hakuna atakayewagusa, nyinyi mko chini ya ulinzi ya kasri ya mfalume, sio kwamba mko chini ya ulinzi ya nchi. Mfalme wenyewe kasri yake ndio inaangalia hali zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda mfalume mpaka alipokufa alimsalia salatul ghaib. Naam, alimsalia salatul ghaib. Sasa Najashi alisema maneno mazuri kuonesha vitabu vilivyotangulia na Qur'ani zote zinatoka asili moja. Akasema anna hadha walladhi jaa bihi Isa la yakhruju min mishkatin wahida, zote zinatoka katika asili moja. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, waumini wa kweli wanaamini Qur'ani na wanaamini vitabu vilivyotangulia. Lakini imani yetu sisi kwa vitabu vilivyotangulia ni imanu ijmali, ni kuamini kwamba kuna vitabu inaitwa Injil, Taurat, Zabur ziliteremka, lakini hukuamrishwa uamini tafasili kwamba kuna sura inaitwa Yohana uiamini na sura iko hivi na Yohana amini kwamba vitabu vimeteremka na kitabu kadhaa kimeteremka kwa mtume kadhaa. Hiyo ndio imani tumeambiwa, ni imani ya kijumla. Lakini Muislamu anaamini Qur'an imanu tafsili, maanake kila kilioko katika Qur'an unakiamini. Waqimu sala, simamisheni sala, naamini na natekeleza. Wa atu zaka, naam, walillahi ala nasi hijjul bait, lazima watu waende haji wenye uwezo. Sasa hii inaitwa imanu tafsili, imanu tafsili. Sasa mu'min Muislamu ameambiwa aamini Qur'ani vipi? Imanu tafsili, na vitabu vilivyotangulia amini imani ya kijumla. Naam, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, wanaamini zile yaliyoteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia sharafu ya Qur'an, iliyoteremka mbele ni kitabu gani? Bila shaka ni Zabur, bila shaka ni Taurat, bila shaka ni Injili. Lakini katika kutajwa ikatajwa Qur'ani, walladhina yu'minuna ma unzila ilayka, kuonesha Qur'ani ni tukufu kushinda zote, na kwamba Qur'ani muhaiminan alayhi. Hii Qur'ani ndio inaweka uwazi na kusadikisha na kurekebisha yale yaliyoharibiwa katika vitabu vilivyotangulia. Vitabu vilivyotangulia vimetiwa mkono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakalifisha wale Wakristo wahifadhi kitabu chao kisiharibiwe na Mayahudi, lakini wakawacha viongozi wao wakatia mikono, badala ya kusema Isa ni Abdullahi wakasema Isa ni Mungu aabudiwe.
Qur'ani ikaja kusema kwamba Isa hakusema ni Mungu. Alipozaliwa alisemaje? Qala inni abdullah. Yani Isa alipozaliwa mamake ametuhumiwa amefanya kitendo kibaya. Isa alayhi salam akitamka hakumtetea mamake kwanza. Alithibitisha yeye si Mungu bali ni mja, akasema inni abdullah. Sasa Qur'ani imekuja kurekebisha Taurati na Injili baada ya kuchafuliwa na viongozi wao wa kidini. Wa muhaiminan alayhi walladhina yu'minuna, na waumini wa kweli ni wale wanaamini bima unzila ilaika, yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kabla yako wewe kwa mitume waliotangulia. Mitume yote vitabu vyao vatoka kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyosema. Hii ni kuonesha akida ya mitume yote ni moja. Mitume wote walikuwa ni Waislamu na wote wakisema la ilaha illa Allah. Naam. Sasa Qur'ani inasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma ulipewa sharia zake, lakini akida yao ni moja. Sharia yani kwamba hawa waweza kuwa kuswali kwao ni usubuhi na jioni, raka mbili usubuhi, raka mbili jioni, lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tano. Sasa sharia zinatofautiana. Sharia za Taurati, nguo ikiingia najisi ilikuwa ni kuikata ile nguo, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sharia yetu ni kuitia maji ukahakikisha athari ya najisi imefanya nini? Imetoka. Sharia za watu wengine walikuwa ukifanya dhambi la kumshirikisha Mungu ni kuuawa, lakini sharia yetu ni kuomba tauba. Sharia ya zamani, ghanima ikipatikana ilikuwa ni kuikusanya mahali moto uje ichome ile ghanima, hawaruhusiwi kuitukua. Lakini sharia yetu ni kwamba ikiwa vita vya Kiislamu vya kuinua dini ya Kiislamu, ghanima inagawanywa kwa wale mujahidina waliopigana vita. Kwa hivyo likulli ja'alna minkum shir'a, kila mtu alikuwa na sharia zake wa minhaja, lakini manhaj na aqida ni moja. Wote mitume wanasema la ilaha illa Allah, wote walikuwa ni Waislamu. Sharia zimetofautiana kulingana na zama zilivyo na watu walivyo. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni madhaifu na umri wao ni mfupi. Waliotangulia walikuwa wana nguvu, walikuwa wanastahili sharia zao ziwe ni kali. Jitu refu la shinda mgogo wa spaki kina kaumu Ad, lam yukhlaq mithluha fil bilad. Mtu kama mgogo wa spaki ana nguvu za ajabu. Hata nyumba yeye hajengi kwa bloki, lile lile jabali analichonga tu pa pa pa, ni nyumba yake. Hawa walikuwa na nguvu sana. Sasa ndio sharia zikaambatana na hali zao zilivyo. Lakini sharia zetu, naam, uambiwe wewe kwamba nguo ikiingia najisi uikate, umaskini tulionao, hata 50 ya mtumba kununua twashindwa. Na mmebeba mtoto kwa mapenzi ya kukojolee nguo hiyo haifai tena uikate, ingekuwa ni shida. Lakini tukafanywa nini? Wepesi. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na kwa jambo la akhira wana yaqini. Yaqini ni a'la martaba fil iman. Yaqini inashinda iman na inashinda tasdiq. Yaqini imekita, ni kama unaona kwa macho lile jambo. Naam. Sasa waumini wa kweli ni wale wanaamini Qur'ani, wanaamini vitabu vilivyoshuka na wanaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Na siku ya mwisho inaanza siku ya kufa, na siku ya kufa ina marhala yake. Kuna marhala unaanza, unaona sasa mimi huenda nikafa. Mara utaingia stage nyingine, utaona malakal mauti kwa macho. Ukiona malakal mauti urudi tena kuzungumza na watu wa duniani, wewe ushaingia kwingine. Sasa hiyo ni akhira. Na fabasaruka alyawma hadid. Naam, Qur'ani inasema unaondolewa ile pazia na jicho linaona kwa ukali, naona kwa uwazi, unamwona malakal maut. Na kama ni mtu mzuri unaona malaika wengine wanakwambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Manake kabla hujafika marhala ya kuona malakal maut, roho yenyewe ishasema mimi sirudi tena. Sasa nina hofu, sijui watoto wataangaliwa na nani, sijui huko ninapoenda kutakuwa vipi. Lakini kwa kuwa ni mtu mzuri, Ukiingia marhala ya pili utaona malaika wazuri wanakwambia alla takhafu wala tahzanu. Lakini huwezi kurudi ukatwambia jamani, nimeona watu wazuri wamenipa moyo, wamenikaribisha vizuri. Huwezi tena. Wewe ukiona malakal maut ujue ndio ushakatikiwa na dunia, sasa umeingia akhira. Halafu ndio itafika marhala ya kutolewa roho. Sasa kuamini akhira inaanza kuanza kufa, kuzikwa, kufufuliwa, kuhesabiwa, kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, na kuingia motoni kwa watu wabaya. Sasa ni al-imanu biyaumil akhirah. Naam. Kwa nini ikatajwa siku ya akhira peke yake, na siku ya akhira inaingia katika mambo ya ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib, kisha ikatajwa bil akhirati hum yuqinun? Ni kwamba Muislamu anaiamini siku ya mwisho kihakika itamfanya yeye afanye ibada, afanye taa, ajiepushe na machafu. Ikiwa imani yako kwa siku ya akhira ni mzito katika kifua chako, huwezi kudhulumu mtu, huwezi kumtaja mtu vibaya, maanake unaamini siku ya mwisho. Ndio ikatajwa peke yake, wa bil akhirati hum yuqinun, na siku ya mwisho wao wanayakini nayo ya kwamba inakuja. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika, hao waliotajwa wenye sifa zilizotangulia, yuminuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Hawa waliotajwa na sifa hizi, ulaika, hao, ala hudan, wako katika uongofu, min rabbihim, uongofu unaotoka kwa Mola wao, wa ulaika, na hao waliotajwa katika sifa zilizotangulia, humul muflihun, wao peke yao ndio waliofaulu. Ulaika imetajwa kwa ishara ya mbali, hao walioko mbali na waliozungumziwa wako karibu, tumewazungumzia karibu, lakini kwa nini wakatumiwa ishara ya mbali? Ni kama mwalimu anapokuwa katika klasi yake, katika kufundisha akataja wanafunzi wazuri, akasema kuna wanafunzi hapa wanafanya bidii katika masomo yao, na kuna wanafunzi wanaheshimu wakati, na kuna wanafunzi wanaheshimu walimu. Hao basi, kaishiria kwa ishara ya mbali, hao watu hao ndio watakuwa viongozi. Sasa wako mbele yake, lakini amewatumia kwa ishara ya mbali kwa kuwaheshimu. Sasa na hao wametajwa, lakini kisha wakatumiwa ishara ya mbali kwa kuwaheshimu, kwamba hawa waheshimiwa wanafaa kutumiwa ishara ya mbali kwa kuwa wako juu kidaraja kushinda wengine. Ulaika, hawa waliotajwa na sifa hizo zilizotangulia, ala hudan, wako katika uongofu. Uongofu ni kama chombo wao wamepanda, ni kama jahazi wako ndani, kwa hivyo wamepata kinga kamili, wako katika uongofu. Huu ni uongofu unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tukiswali kila siku tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti kusema ihdina ila siratin mustaqim, ukiweka ila, tuongoze tujue njia iliyonyoka, na kusema ihdina siratal mustaqim bila ila. Yani kusema ihdina siratal mustaqim ni tofauti na kusema ihdina ila sirat almustaqim. Ukisema ihdina ila siratil mustaqim, kwamba tuongoze, tuoneshe ile njia ya kunyoka ni ipi. Kama umwambie mtu nioneshe na mimi Masjid Sheikh Abdulmalik, anaenda Pentagon, baadaye utafika. Sasa hii ni ihdina ila tariqi almasjid, niongoze njia ya msikiti. Lakini ihdina masjid kadha, kwamba tembea na mimi na unilinde nisipotee, uhakikishe nimefika mahali panapohitajika. Sasa ipi umepata ulinzi kamili katika uongofu? Bila shaka ni ile ambayo tunaisoma katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, Na sio ile ambayo utasema ihdina ila sirat almustaqim. Sasa hawa waliotajwa na Mwenyezi Mungu, ulaika ala hudan, ni kama huda ni chombo, wao wako ndani, kwa hivyo wako na ulinzi na wako safe kabisa ya kufika katika bara ya salama. Wako baharini, lakini kuna dhamana kamili watafika salama, kwa kuwa wamepanda chombo cha uongofu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ulaika ala hudan min rabbihim, hao waheshimiwa wenye sifa mzuri wamepanda uongofu na wamekita, wamelindwa uongofu unaotoka kwa Mola wao. Sasa ukiomba hidayah kila siku, omba upate hidayah ya tawfiq. Hidayah ni mbili, kuna hidayah ile ihdina ila, na kuna hidayah ile ya Mwenyezi Mungu, na ya Mwenyezi Mungu ni tawfiq. Unaweza kumuongoza mtu kila siku kawa haongoki kwa kuwa tawfiq haijafika. Na unaweza kusikia Mkristo anasema Waislamu ni kweli dini yao mzuri, wanasaidiana, wanafanya kadhaa, kwa siku mara tano wanamkumbuka Mola wao, sisi mpaka Jumapili. Wakaisifu Uislamu, lakini asiwe Muislamu kwa kuwa hajapata ile hidayah tu tawfiq. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza mtu, wewe mwishirie tu, lakini ile kuwa Muislamu aongoke, basi ile ni hidayah ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa wamepata hidayah tu tawfiq, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wale waliofaulu. Hawa watu ndio waliofaulu. Alfalah lugha ya Kiarabu ni kufaulu duniani na akhira. Katika lugha ya Kiarabu kuna fauz, fulanu faza, kushinda, dhalika alfawzu alazim, huko ndo kushinda kukubwa. Lakini fauz na falaha ni tofauti. Fauz ni akhira, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza, ambaye ataepushwa na moto aingie peponi, basi huyu amefaulu. Lakini kufaulu muflihun ni hapa hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo muflihun ni kubwa, alfalah ni kubwa kuliko alfauz, kuliko alfauz. Alfalah manake ni faza wa najaha, alifaulu na ameokoka na adhabu duniani na akhira. Huyu ni ulaika humul muflihun. Na hakuna neno zuri la kuonesha mtu yuko katika utukufu kama neno alfalah. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitumia sana. Siku moja alikuja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hebu nieleze na mimi Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, usimamishe swala tano, utoe zaka, ufunge, uende haji. Yule bwana akasema ni hayo tu. Basi akamwambia ni hayo, ila ukitaka kuzidisha, katika swala kuna za sunna, katika haji kuna umra, katika saumu kuna za sunna, katika zaka kuna za sadaka, ukitaka kuzidisha mwenyewe. Akasema mimi sizidishi, je, nitapata pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amefaulu huyu bwana kama atafanya kazi bila kuzidisha kihakika, aswali kihakika, atoe zaka kihakika bila kufanya sunna wala nini, zile faradhi, lakini kikamilifu, basi amefaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia neno qad aflaha in sadaqa, amefaulu duniani na akhira ikiwa atafanya kazi ni mkweli. Kwa hivyo neno falah neno zuri sana ambalo ni kuonesha mtu amefaulu duniani na akhira. Na hawa wametumiwa neno hilo wakaambiwa ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ukiomba kwa Mwenyezi Mungu, omba uwe katika watu walio muflihun. Naam, na wametajwa katika suratu Almu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Zote sifa za wale waliofaulu. Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sasa hizi ni sifa za watu waliotangulia wema. Qur'ani ina uslubu mzuri sana, ikitaja watu wazuri kisha hutaja mukabili dhalika watu wabaya, ili ujifananishe na wazuri na ili uogope ujiepushe na wabaya. Ama Qur'ani ikitaja pepo Kisha baada ya dhalika utaja nini? Moto, ili utamani pepo na ili uogope moto. Naam, kuna sura inaitwa Suratul Ghashia. Kuna aya inasema ujuhu yawmaidhin khashi'a, siku hiyo ya Kiyama kuna nyoso zitakuwa na udhalilifu, zitakuwa na unyonge. Na mtu anapokuwa na uso wa unyonge huwa ni mtu mbaya. Wazungu wanasema na feel guilty, yani mtu kama limeua na limekubali makosa, likisimama mbele ya mahakama utamwona mnyonge. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, yani macho yamepigwa na unyonge, yamekoboka, yanakubali kosa. Sasa Suratul Ghashia inasema siku ya Kiyama kuna nyoso zitakuwa na unyonge. Kwa sababu gani? Ni watu wabaya, wanakubali ubaya waliofanya, lakini hakuna wakati wa kurudi tena. Sasa baada ya kutaja nyoso mbaya, kisha ikasemaje? Wa wujuhu yawma idhin naima, na kuna nyoso zitakuwa zinang'ara, zimeneemeka. Hizi ni nyoso nzuri. Sasa Qur'ani ikitaja watu wabaya inataja watu wazuri, ikitaja moto itataja pepo, ama ikitaja pepo itataja moto, ili ujue ukitaka pepo ujifananishe na watu hawa waliotajwa, na ukitaka moto basi jipeleke huku, lakini ogopa moto, kimbia huku kuzuri. Hiyo ndo lengo la kutajwa wazuri kisha watajwe wabaya. Sasa sura hii imeanza kutaja watu wazuri kwanza na sifa zao na kuonesha wamefaulu, kisha wakataja watu wawili wabaya, mmoja anaitwa kafir na mmoja anaitwa munafiq. Sasa kafir ni mbaya, lakini mnafiki ni mbaya zaidi. Ndio utaona mnafiki ameambiwa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki adhabu yao watakuwa chini ya moto, chini ya moto kama kupika mabuki. Mabuki upikwa wekwa maganda, halafu juu yake kwa mabuki akatiwa nazi na iliki na tui. Sasa yale maganda ya chini yale ndio munafiqina fi darkil asfali, hao ni wabaya zaidi. Sasa Qur'ani imeanza na watu wazuri tuliowataja mwanzo, kisha sasa inataja watu wabaya wa daraja ya pili ambao ni watu gani? Kafaru, wale walio kufuru. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru wakapinga haki baada ya kubainikia. Jahadu, maana kafaru jahadu, wamepinga haki baada ya kubainikiwa. Sawaun alaihim, kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa. Aandhartahum, kuwahofisha ni sawa sawa juu yao ukawahofisha. Am lam tundhirhum, au usiwahofishe, uwalinganie ama usiwalinganie. La yu'minun, hawa hawataamini. Pengine watasema Mwenyezi Mungu amewadhulumu, mbona hawataki wawe waumini? La, si hivyo. Wamebainikiwa na haki lakini wamekataa wenyewe. Naam, ni kama mfano wa mwanafunzi aseme mimi sitaki kufahamu somo wala sitaki kumsikiza mwalimu. Najua kufaulu ni kumsikiza mwalimu na kutwalii na kuchunga wakati, lakini mimi sitaki. Sasa huyu ametaka mwenyewe kunini? Kufeli. Sasa ukimwambia usimwambie, mwenyewe ashajiamulia, moyo wake ushafinika ile haki, haitaki haki. Ndo hawa sasa. Ni Abu Jahal alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, lakini sitaki kumfuata, atakuwa nimeshindwa. Sisi na Banu Hashim twashindana. Ni Firaun alisema Rabbul A'la, mimi ndio Mola mkubwa, akampinga Firaun, akampinga Musa alayhi salam. Lakini Qur'an inasema Firaun ilikuwa hampingi Musa ndani ya roho yake. Naam, na kuonesha alikuwa hampingi wakati maji yamemzunguka taghariki, alisema amantu bi rabbi Musa wa Harun, naamini kuna Musa na Harun. Na mimi nasema ni rabbi ni urongo, lakini yuko. Na Qur'ani kasadikisha ikasema wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hawa wamepinga, Lakini wamepinga tu kudanganya watu. Katika nyoyo zao wanajua ukweli ni huo alokuja na Musa. Sasa huyu tu kafiri Firaun. Ukweli amejua, lakini alifanya nini? Alikataa. Alikuja kuamini tena imani yake ya kibri. Hakusema aman, yani hakusema la ilaha illa Allah moja kwa moja. Sasa amantu bi rabbi Musa, alipitia kwa Musa pia. Naamini Mola wa Musa. Badala kusema amantu bi rabbil a'la ama amantu bi rabbil alamin, asema amantu bi rabbi. Sasa ni akida ya kijauri jauri, pamoja na kuwa anaamini. Sasa huyu tu kafiri, amejua ukweli kisha nini? Akakataa. Neno kafara katika lugha ya Kiarabu ni maana yake ni satara. Kafara maana yake ni satara, amesitiri, amefinika. Sasa yule akiitwa kafiri maana yake amefinika iman katika nuru ya iman katika moyo wake amefanya nini? Amefinika. Na hii inamaanisha asli ni imani. Ukafiri ulituka, lakini asli ni imani. Na ukija kitarehe, kwanza ilikuwa watu wako katika imani. Ibn Abbas asema karni 10 ilikuwa hakuna ushirikina. Kwanza Nuh alayhi salam, kwanza Adam alayhi salam, mpaka kuja Nuh, karni 10 watu wote walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha. Kwa hivyo asli ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni imani. Ilipofinikwa imani ikaja neno ambalo munasibi ikaitwa kafara. Kafara maana yake ame nini? Amefinika. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu mauludun yuladu ala alfitra, asli ni iman. Kila anayezaliwa anajua kuna Mola. Naam, kila anayezaliwa anajua kuna Mwenyezi Mungu. Hata mtoto mdogo, naam, akiapa anasema haki ya Mungu, kumlekezea Mungu kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Na sasa fitra ni kwamba asli ni Uislamu, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutubainishia vizuri, akasema katika hadithu sahihi, asema khalaqtu ibadi hunafa, wanadamu niliwaumba wakiwa katika dini ya kisawasawa, lakini walijiliwa na shetani, akawadanganya shetani, akawaamrisha waharamisha yaliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu. Na hii ni shirki. Kuhalalisha yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu ni shirki, na kuharamisha yaliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu ni shirki. Ukafanya halali ni haramu na kufanya haramu ni halali ni shirku taa, shirku taa. Sasa lau bunge limepitisha tembo ni halali, wewe Muislamu huwezi utasikiliza, lakini sio kwamba imani inasema kweli ni halali. Kama imani inasema kweli ni halali na wewe ni Muislamu, basi tayari ushafanya shirku taa, umemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi. Sahaba mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema walifanya viongozi wao wa dini ya kuwa wao ndio miungu, lakini ya Rasulullah hakuwaabudu wale. Kwa nini wakaambiwa wamewafanya miungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si ilikuwa wakiwaharamishia aliohalalisha Mwenyezi Mungu na wakikubali? Akasema naam. Basi hiyo ni shirku taa, tayari wamemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Sasa hata kama serikali yako inahalalisha ya haramu na inahalalisha ya haramu na kuharamisha ya halali, wewe kama Muislamu moyoni ukasema haya ni ya kweli na ndio matamu na ndio nayakubali kwa moyo wangu, basi uko mahali pabaya, mahali. Na ukinyamaza kukubali kwa kuwa si moyo umekubali, basi uko katika imani bado. Naam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa walikuwa katika wanadamu wa mwanzo walikuwa katika tauhid, lakini shetani aliwajilia akawadanganya wakamwabudu asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Suratu Nuh simetaja, ikataja ile miungu yao. Aya inasemaje? Musiwache, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa ni miungu, misanamu hii. Naam, hawa walikuwa ni watu wema, na hapo ndio ilianza shirki.